Ama kweli, tembea uone mengi, ndio msemo unaotoa taswira ya maumbile haya ya asili. Binadamu hachoki kustaajabia kazi ya Maulana iliyo na ujuzi na ustadi wa hali ya juu. Unahitaji tu kuzuru maeneo mbalimbali na kujionea mwenyewe kwa macho. Binadamu naye amejaribu kuiga muumba wake kwa kujenga minara au majengo mbalimbali yanayowaacha wengi vinywa wazi. Taswira hizi mbili ndizo zilizowasababisha watu mbalimbali kuunda orodha ya kile walichokitaja kuwa maajabu ya ulimwengu. Kuna orodha mbalimbali za maajabu ya ulimwengu tangu enzi za kale hadi sasa zinazotambua maumbile asili na mijengo ya kustaajabisha kote ulimwenguni. Orodha ya kwanza ni ile ya maajabu saba ya enzi za kale. Orodha hiyo ilizingatia vitabu vya kuelekeza watalii na wasafiri katika enzi ya Wagiriki wa kale. Vilevile iliangazia tu maumbile ya asili na mijengo katika eneo la Mediterania. Nambari saba ilichaguliwa kwa sababu Wagiriki waliamini kuwa inaashiria ukamilifu na utele, na pia ndiyo nambari ya sayari zilizojulikana wakati huo, sayari hizo zikijumuisha jua na mwezi. Orodha hiyo inajumuisha Great Pyramid of Giza, Hanging Gardens of Babylon, Statue of Zeus at Olympia, Temple of Artemis at Ephesus, Colossus of Rhodes, Lighthouse of Alexandria. Kati ya maajabu hayo ni piramidi ya Giza pekee ndiyo inayodumu. Mwisho wa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, waandishi kadhaa waliandika orodha nyingine kama vile orodha ya maajabu ya ulimwengu ya miaka ya kati, orodha ya rahamani ya kustaajabisha za miaka ya kati na orodha ya karne ya 19 na 20. Orodha hizo zilijumuisha Stonehenge au mnara mkubwa wa mawe kusini mwa Uingereza, Great Wall of China au ukuta mkubwa wa Uchina, Porcelain Tower of Nanjing au mnara wa Kaure eneo la Nanjing, Hagia Sophia au mnara wa Sofia unaopatikana kule Uturuki, Leaning Tower of Pisa au mnara ulioegemea eneo la Italia. Mijengo iliyoorodheshwa kwenye maajabu hayo ni pamoja na Taj Mahal, jengo la makaburi eneo la Agra kaskazini mwa India, Cairo Citadel, Ely Cathedral na Cluny Abbey. Jamii ya wahandisi wa mijengo Marekani nayo iliunda orodha yao mwaka 1994 walioita maajabu saba ya ulimwengu wa kisasa, wakitambua kazi bora zilizofanywa na wahandisi wa mijengo katika karne ya 20. Kwa mfano, Channel Tunnel ambalo ni shimo la reli linalounganisha pwani za Uingereza na Ufaransa, CN Tower, mnara ulio eneo la Toronto, Canada, Empire State Building, jengo refu lililoko mji wa New York, Itaipu Dam, bwawa katika mto Parana ulio kusini magharibi mwa Brazil, Panama Canal au mfereji wa Panama. Mwaka 2001, shirika la Uswizi kwa jina New Seven Wonders Foundation liliorodhesha maajabu mengine kwa kuzingatia orodha ya minara 200 zilizochaguliwa kati ya nyingi zilizoko duniani. Piramidi ya Giza ilitajwa kuwa ya kipekee katika orodha hiyo. Kulingana na orodha, maajabu mapya saba ya ulimwengu ni The Great Wall of China, Petra, Christ the Redeemer, Machu Picchu, Chichen Itza, Colosseum, Taj Mahal na Great Pyramid of Giza. Ungana nami katika makala yajayo tukiangazia ajabu la mnara wa taa wa Alexandria au The Lighthouse of Alexandria.